Samahani dada, shikamoo.
Marahaba, mama.
Poa. Samahani. Mimi naitwa Kapipi, AKK Mishuzi Episode.
Eh.
Nilikuwa naomba kazi.
Kazi?
Eh, nina shida na kazi. Yaani mimi sinaona mimi
Eh.
ni mlinzi yani, kulinda geti kama hivi.
Unataka kazi ya geti?
Eh.
Angel!
Be.
Be dada nini ndani umeacha nini? Na unafanya nini huko getini?
Huku kuna mgeni wako.
Mgeni wangu anaishia nje huko, sasa anaingia ndani au? Haraka.
Sawa dada.
Nataka kutoka mimi.
Ra!
Anasemaje huyo mgeni?
Kamsikilize kwa kule geti.
Wewe mbona unashtuana? Aingie. Kwani wewe mwizi au? Sogea huko, nakusikiliza.
Na ninanuka eh?
Ujione ulivyovaa ovyo ovyo hivyo.
Ah, sawa. Sasa samahani bosi. Nina shida na kazi. Mimi nina diplomasia ya kuwa mlinzi katika chuo cha Mlimani Machizi. Nimesimamia kule. Nimelinda sasa kibarua kimeota nyasi. Nikasema ngoja niingie mtaani niombe kibarua, niombe kazi. Mimi naweza nikaua vitu vingi sana.
Okay, hapo nje umeona bango nyumba inatafuta fanya kazi?
Aku! Ila isipokuwa nimeona kabisa hili geti hili linaingiza mbu.
Eh, bwana mafuo usinitie mie.
Umeona eh? Eneo hizo ni itikadi.
Kwa kiatu hicho.
Lazima wakimbie.
Kwanza kutie kaka tu.
Safi bosi.
Eh, halo. Ah, okay, hamna shida. Ah, documents zake zishakuwa tayari. Yes. Nafikiri by saa 7 hivi itakuwa tayari, itakuwa improved. Na okay, hamna shida. Okay, sawa. Kijana vipi?
Safi bosi. Shikamoo.
Marahaba. Umetokea wapi?
Bosi, nina shida.
Shida yako?
Ulinzi, yani kazi. Bosi, ninaomba kazi.
Sawa.
Nina kitambulisho changu hapa bosi.
Ushakufanya kampuni gani?
Kampuni niliyofanya ilikuwa kampuni moja ya machizi Muhimbili, kampuni nyingine nikafanya kampuni ya kujitegemea.
Kampuni ya machizi?
Yes, Muhimbili.
What meaning of kampuni ya machizi? Brother. Uko serious kweli na kazi?
I'm sure.
Sure.
Yes, I'm serious.
For sure.
And I'm serious.
Mental case security.
Boss, yani hivi, yani ugaigai. Nimo. Sijui panyarodi, sijui nini na nini na nini, sijui mjumbe kasumbua, una shida gani? Hata mkeo kakuzingua unaniachia mimi naku.
Ah, sawa. Sogea kwa mbali kidogo brother. Sasa ni hivi, mimi sina muda wa kupoteza kuongeongea na wewe, ila kwamba ulichonifurahisha kwamba umesema unajua English. Na mimi kutokana na wageni wangu wanaoingia hapa wengi kidogo Kiswahili ni shida. Kwa hiyo nitamwachia mdogo wangu Tasha maagizo kuhusu wewe na kuhusu malipo, sidhani kama tunaweza tukapingana.
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu atakumalizia mdogo wangu Tasha.
Ndio.
Nafikiri unaweza ukaanza kazi.
Kwa tusimalizane na wewe.
Eh?
Kwa tusimalizane na wewe. Mtoto wa kike yule unajua.
Bro, nimekwambia nitaongea na mdogo wangu. Unaweza baki, uwezi toka.
Wewe, ninabaki. Wewe nitaanzaje? Safi.
Mbona mnashtuana sasa?
Ah, bosi, heshima yako. Heshima yako bosi.
Nilikuwa napita unasogea hivi mimi.
Ah, safi, safi.
Umeoga?
Eh, safi ni yoga. Bosi wewe.
Fungua basi. Unasemaje?
No, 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 no.
Mimi buzu hivi ndo sitakagi katika maisha yangu.
Vipi?
Huyu vipi?
Sasa unauliza mimi huyu vipi wakati unamuona kabisa?
Si nilikwambia lakini huyu ni chizi kichaa. Mimi nagonga hodi, unajua nimegonga hodi muda gani? Na nusu saa nipo nje hapa.
Mimi nilikuwa naoga.
Huyu nje ana kazi gani humo ndani? Hajanisikia au?
Sijamuona.
Huyu kafa au?
Jaribu kumshtua.
Hebu nimshtue na jiwe. Wewe.
Hey! Hichi ndio kilichokuleta?
Kwani vipi?
Hichi ndio kilichokuleta? Eh?
Kaka.
Umelinda sijui mentally, sijui nini, sijui nini international, unaongea English, ulinzi gani huu?
Bosi, nimepita.
Hey, sina maneno na wewe. Sawa. Siongei sana. Umlango si ndio uligonga hodi?
Bosi, nisamee bosi.
Kaka ondoke, mtu mwenyewe ugagi bwana.
Wewe ndio ulimfungulia? Wewe ndio ulimfungulia?
Amefungulia nje. Hebu ondoka basi.
Bro, mlango ulioingilia ndio utakaotokea.
Mama.
Sina muda ku
Bosi, nisamee bosi sa.
Wewe usikushike kaka, ugi huyu.
Bro.
Utaumwa.
I shoot you nigga.
Are you?
Nitakupiga bastola.
We.